Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, karibu sana katika show yako hii ya Street Daawah. Na leo Street Daawah imebukia hapa katika maeneo ya Kongowe. Swali langu leo linasema hivi, naomba unitajie ni ibada gani ya faradhi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikabidhiwa mbinguni? Hilo ndio swali langu ambalo nitakwenda kuliuliza siku hii ya leo. Nyuma ya kamera iko Mari Salum Ng'anga, mimi naitwa mwana wa Maalim Mashi, nifuate. Dereva! Dereva, salamu alaikum. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Mimi nakuuliza swali mwanangu, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa? Niambie unaitwa nani?
Ija Juma.
Eh?
Ija Juma.
Hija, eti ni ibada gani ya faradhi ambayo mtume alikabidhiwa akiwa mbinguni?
Ah, mimi Mkristo kaka.
Eh?
Mimi Mkristo, si Mungu bwani.
Ah, pole. Kwa hiyo hujui?
Sijui mimi Mkristo.
Niko na mwamba hapa. Bro, habari yako bwana?
Salama blaza, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Ah, Mungu anabariki.
Unaitwa nani?
Ah, basi Ibrahim.
Abbas Ibrahim. Mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi hapa hapo, ukikosa nakupa elimu, sawa?
Hamna tabu.
Naomba niambie ni ibada gani ya faradhi ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikabidhiwa akiwa mbinguni?
Ni? Ni nini?
Ibada gani ya faradhi ambayo mtume alikabidhiwa akiwa mbinguni?
Ni sunna.
Eh?
Sunna.
Sunna. Njoo, njoo kusoma njoo. Sunna.
Ah,
Ah, umechemsha mwanangu, nitamani upate nikupe zawadi bwana.
hamna tabu shewa.
Basi sawa sawa. Wakusoma huyu hapa. Bro, habari yako bwana?
Mambo vipi?
Poa, mzima?
Shwari.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Dadi Ali Mpendu.
Dadi Ali Mpendo, mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, sawa?
Ya.
Naomba niambie ni ibada gani ya faradhi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikabidhiwa akiwa mbinguni?
Ibada ya faradhi Mtume Muhammad alokabidhiwa akiwa
Mbinguni.
kufunga.
Eh?
Ni kufunga.
Dogo, unaitwa nani?
Naitwa Mjana Heri.
Ni ibada gani ya faradhi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikabidhiwa akiwa mbinguni?
Ni ibada ya swala.
Swala. Takbir. Wewe unasoma madrasa?
Allahu Akbar.
Eh? Unasoma wapi?
Kidi
Basi zawadi yako hii hapa bwana. Pokea basi, mbona unaogopa? Fungua alafu tuone kuna nini huko ndani. Chomoe. Kuna nini? Toa tuione kabisa. Shingapi hiyo?
5,000.
Hiyo ya kwako bwana.
Asante.
Asante sana. Tunaendelea kuzunguruka katika mwamba. Vipi? Mzima mzee. Unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Jumaa. Mimi nakuuliza swali bwana, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa? Eti ni ibada gani ya faradhi ambayo mtume alikabidhiwa akiwa mbinguni?
Sunna.
Eh?
Sunna.
Eh?
Sunna.
Sunna. Sunna gani? Da, umechemsha bwana. Bro, tusaidie hapa. Kaka vipi?
Shwari.
Mzima?
Fresh.
Unaitwa nani?
Salumu.
Nani?
Salumu.
Salumu. Eti ni ibada gani ya faradhi mtume alikabidhiwa akiwa mbinguni?
Ibada gani?
Ya faradhi mtume alikabidhiwa akiwa mbinguni.
Swala tu hiyo.
Eh?
Ibada ya swala.
Ibada?
Ya swala.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mambo amepata bwana, zawadi yako hii hapa. Ingawa kama kwa hujisikii kujibu hivi. Chomoa basi tuone. Yeye kwako bwana. Neno lako kwa mtazamaji unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Haya poa. Tufanye ibada kwa sana tu, afu tena yetu tunafuatilia vipindi vya ibada nini ile. Maisha fresh.
Asante sana. Picha ya kumbukumbu basi. Kufikia hapa nimefika tamati katika show yako hii ya Street Daawah, na leo nilikuwa hapa katika maeneo ya Kongowe. Swali langu lilikuwa likisema hivyo, wanitajie ibada ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikabidhiwa akiwa mbinguni. Hiyo ni ibada ya swala, moja kati ya nguzo tano katika zile nguzo za Uislamu. Na mimi nimefurahi na umepata elimu pia. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, ni washukuru sana ambao mmetufuatilia. Nyuma ya kamera alikuwa Mari Salum Ng'anga. Mimi naitwa Mwana Mali Mashi. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.